Mji wa Dar es Salaam upo kwenye hatari ya kukauka na kutoweka kwa mito na vijito ambayo imepita katikati ya mji kwenye kila wilaya ya jiji hilo na kutiririsha maji yake kwenye Bahari ya Hindi. Inaelezwa kwamba mito hii ni mikongwe na kunako miaka 1970 ilijaa maji mengi nyakati zote za mwaka kiasi cha kuwezesha mtu kutembea kwenye mito hii kwa kutumia boti au mtumbwi. Hata hivyo, hali imebadilika sana na sasa mito hii ipo kwenye hatari yenye kuashiria kutoweka.
Swala la hii mito kukauka ni ishara ambayo sio nzuri, na inakauka kutokana na kwamba inavurugwa vyanzo vyake. Vyanzo vyake vinavurugwa, vinavamiwa, vinachimbwa hovyo.
Kwa sasa kiasi kidogo cha maji ambayo yanaonekana kutiririka kwenye mito hii ni yenye kutia shaka usalama wake, kwani yamekuwa yakibadilika rangi na kwenye baadhi ya mito yakitoka povu jingi.
Hata hii maji tunaona yanapita hapa na nini, yamekuwa ni maji ambayo si maji tena, wala si maji ya kutegemea kusema kwamba unaweza labda ukanawa uso, ukanawa mikono, ukanawa miguu au ukaingiza tu miguu na kutoka. Imeshakuwa si ya hivyo tena, kutokana na kwamba mito hii inapitisha maji kutoka viwandani, kutoka kwenye makazi ya watu, kutoka na sehemu ambazo hazitakiwi kupitisha maji kwenye hii mito.
Wengi walitumia mito hii kwa uvuvi wa kambare na perege, lakini sasa wametoweka sambamba na viumbe wengine, huku ikishuhudiwa kingo za mito hii zikigeuzwa madampu ya kutupaji taka, zikiwemo zile hatari.
Mito ndio hivyo imekauka. Mito imekuwa kama sehemu ya kumwaga taka, ya kumwaga uchafu. Hata viumbe, samaki wanakuwa hawapatikani kwa sababu ya mito kukauka.
Mabadiliko ya tabia nchi, ukataji wa miti na uvamizi wa vyanzo vya maji kunakofanywa na baadhi ya watu pia linatajwa kuwa tatizo lenye kuchangia kukauka kwa mito ambayo imedumu kwa miaka mingi. Zainab Shabani ni mtaalamu wa mazingira na mhifadhi mkuu wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS.
Misitu mingi ndiyo vyanzo vya maji, na maji hayo yanategemewa kwa ajili ya viwanda, maji hayo yanategemewa kwa ajili ya kilimo, maji hayo yanategemewa kwa ajili ya mifugo, lakini maji hayo yanategemewa kwa ajili ya matumizi yetu wote.
Ili kuepuka ukame na kunusuru mito na vyanzo vya maji nchini Tanzania, ipo haja jamii kubadilika ili kupunguza athari zenye kupelekea mito kukauka, kwa wengi kujihusisha na upandaji miti sambamba na kutunza misitu iliyopo.
Nini tufanye kama Watanzania? Kwanza ni kujiepusha na vitendo vyovyote vya uharibifu wa mazingira kwa njia yoyote, ama ni kukaa kwenye vyanzo vya maji kufanya shughuli zisizoendelevu, ama ni kukata miti ovyo. Tupande miti kwenye maeneo ambayo yanahitajika tuhifadhi, lakini pia tupande miti ya asili katika yale maeneo ambayo ni ya asili, kwa sababu miti ya asili mingi ndio chachu ya uhifadhi wa vyanzo vya maji.
Imeshuhudiwa mto Mbezi ambao hutenganisha maeneo maarufu ya Mbezi na Kawe tayari umeshakauka.